Choma.
Gonga tena pande ile. Gonga hapa katikati. She alleges she's a university student. Imagine a university student distilling chang'aa. We went also to Kanapkemer Market, where we found out a number of distillers. This event is going to assist us in managing crime.
Tatoroka kwa sababu wakubwa wote wa Turkana wako hapa, tumesimama na hao. Hata watatoa security waweke kwa ile shule tunapeleka hii watoto, watoe askari waweke hapo, wasaidie walimu kuchunga hao watoto.
Naam, hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya, wapenzi watazamaji wa runinga yetu ya Jamii na redio Jamii. Maeneo ya frequency mnaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, X na Instagram. Hujambo na karibu. Mwakilishaji wadi Lodwar Municipality Ruth Kuya aanzisha msako kuwasaka wanafunzi wote waliofanya mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka jana na mwaka uliotangulia. Amesema hilo litahakikisha kuwa wanafunzi wote wanaelekea shuleni ili kupata elimu itakayowasaidia siku za usoni.
Shukuru kwa sababu niliongea mambo ya uniform hapa na ukafuatilia mambo ya uniform. Na sisi tutapeleka watoto shule bila uniform, bila viatu. Ya pili, ningependa kukuambia County Commissioner, hatari imetokea, security imekuwa mbaya. Sasa sijui ni kwa sababu County Commissioner wetu alipelekwa ama iko nini? Iko nini nakuja? Kila mahali ni vita, kila mahali ni vita. Ile mambo ingine nitasema, ningependa mambo iende kwa rais. Women reps waongezwe pesa, kwa sababu hii pesa ni chache na county ni kubwa na pesa ni chache. Nimeshukuru sana kwa women rep wetu, kwa hiyo pesa chache tumeona matangi ya kwenda kwa mashamba. Nimeona watoto wataenda shule. Nimeona macharani, watu wa charani watashona macharani. Yale ingine nitaongea kwa Kiturkana.
Kuya kwa upande wake aidha amewasihi wazazi kuwapeleka wanafunzi hao shuleni, la sivyo sheria itachukua mkondo wake. Amesema yuko kama kiongozi atashughulikia karo yote ya shule kwa mwanafunzi yoyote yule atakayejiunga. Kamanda wa polisi aanza msako kwa dhidi ya pombe haramu. Amesema sharti yeyote anayemiliki utengenezaji wa pombe hiyo haramu kwamba ni hatia na ni kinyume na sheria. Amesema hilo huku akisema bado anazidi kuwasaka washukiwa ambao wengine wamekuwa wakiendeleza kutengeneza pombe hii haramu ambayo imechangia kwa utovu wa usalama katika baadhi ya vijiji. Amesema yuko mstari wa mbele kuungana mkono na DCC wa kaunti ya Turkana kuhakikisha kwamba hakuna vileo ambavyo vinaweza kupatikana wakati huu kwa wakazi. Huyu hapa akizungumza baada ya msako huo.
A distiller who she alleges she's a university student. Imagine a university student distilling chang'aa. We end up with the apparatus. We went also to Kanapkemer Market, where we found a number of distillers and processors and consumers. We found about 120 liters of chang'aa and 200 liters of kada. It is also in our custody, and which led, we found that we were informed by our informer that today, nowadays, they don't distill within the town. And that's why it wasn't led us to this area, this Turkana village, Turkana University village, where we were able to nab one Suspect which is before you, being the main distiller. He supplies every day to Plot 10 and even the main market. And you have seen the number of the huge or the large volumes of illegal brews which has been distilled here. Opposite, just see, which you will see after this, also there is another lady which managed to run away. Is known by alias name RDU. She's the main supplier. She managed to, but we have nabbed, and therefore the suspect we are taking to police station to prepare charges, and we will not carry. You can see this large amount of liters. We will not take all of it. We will just, we have taken the inventory, and we will destroy others immediately after this, and we take now the rest for prosecution.
How many people in total today that have been?
Today we have arrested at least about 36 people altogether. We have about 22 possessors, and others are the consumers.
Show us about the harmful chemicals that are being used and its effects. Yeah.
Sorry, sorry. Where's another one? This is one of the catalysts.
Wakati huo huo, aidha, kamanda amesema yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba operesheni hiyo haisitishwi na yoyote yule, kwani amesema atawakabili vilivyo watengenezaji wa pombe haramu aina ya chang'aa, kwani endapo hawatabadilisha biashara, biashara ya pombe haramu huathiri sana afya ya wakazi, na kwani yuko mstari wa mbele kulinda afya ya kila Mkenya, akisisitiza kuwa operesheni hiyo bado ingali inaendelea, akimshukuru sana Mishonari Ruth Kuya Itabo kwa kuwapeleka watoto wanaorandaranda mitaani shule na kusema hilo litabadilisha maisha yao ya baadaye. Huyu hapa akizungumza alipokuwa akihojiwa na waandishi wa habari.
Tatoroka kwa sababu wakubwa wote wa Turkana wako hapa, tumesimama na hao. Hata watatoa security waweke kwa ile shule tunapeleka hii watoto, watoe askari waweke hapo, wasaidie walimu kuchunga hao watoto.
Asante sana.
Occasion to us as a security sector in dealing with crime. This event is going to assist us in managing crime. These street children has been a menace to us. They have been giving us issues of insecurity. Some has been used, has been manipulated in terms of politics because they are valuable, it's an available resource to some politicians. And therefore, they normally give some token and they terrorize some of members of public. Recently, they were used in settling some scores within the township. But we managed to arrest the ringleaders, and they have been taken to the court of law with related charges. And therefore, this occasion will really assist us in managing the crime within the township. I appreciate the area MCA, the DCC, and other stakeholders who have come to join us in making this event successful. Ours as a security agent is to ensure we will provide some escort when they will be taken to the rehabilitation, which is the school.
Kwenye shughuli hiyo, aidha, wameweza kunasa zaidi ya watoto 206 wa kurandaranda mitaani na sasa wamepelekwa shuleni na wako tayari kuanza masomo kama wenzao. Kufikia hapo sina budi nafika tama wa tamati awamu ya jarida kwa wakati huu. La kwangu jina ni Silas Rubani. Usiku mwanana na kuwa na wikendi njema. Bye bye.